Mjambo, habari zenu mchana wa leo. Ni jioni njema ya baraka tena. Nataka nimshukuru Mungu kwa uaminifu wake na siku njema ambao Bwana ametupatia. Ningependa kusema na asante kwa kila mmoja wenu, kwa wale ambao mnajiunga na hii channel. Mungu awabariki, Mungu awape neema, Mungu awawezeshe zaidi, awape kibali na yote ambao mngetaka Bwana akutane na haja ya mioyo yenu. Leo nataka niwakaribishe kwenye channel hii kwa video hii kwa kusudi la kuwatangazia sabuni moja ambayo inaweza kuwasaidia pakubwa. Inaitwa kwa kizungu Kingly Spiritual Special Soap. Yaani hii ni sabuni ya kiufalme, sabuni ambayo tumeitengeneza, nimeitengeneza kwa ustadi wa mwelekeo wa kiroho. Yaani mimi kuna mambo mengi ambayo watu wameniambia na shida nyingi ambazo watu wamepata maishani. Mimi ni mtu ambaye nashughulika na kutatua matatizo ya watu, kusaidia kuweza kupata majibu kwa mambo ambayo yako magumu katika maisha, mambo ambayo yanaleta misukosuko kwa ndoa, matatizo kwa biashara, kikazi, kitaaluma, katika kiafya pia. Hii imekuwa ni shida kubwa kwa watu wengi. Sasa kwa neema na karama ambayo Mungu amenijalia, huwa ninapeana jinsi mtu anaweza kupata suluhisho akitumia mambo yanayoonekana, nguvu za asili, nguvu za universe na uwezo ambao Mungu anaupeana katika maarifa ya neno lake. Kwa mafuta haya nimeona ni vyema niwaweze kuwatengenezea, kwa sababu kuna matatizo mengi ambayo watu wanatumia recipe mbalimbali, mavideo mbalimbali watu wanafuata, lakini inakuwa ni shida. Inakuwa kwamba kukamilisha na kupata jibu imekuwa si jambo rahisi. Sasa nimeona niweze kuwatengenezea hii sabuni kwa masuala ya una pesa, unapata pesa lakini hela haibaki kwa mikono. Yaani wewe unapata pesa lakini haibaki kwa mikono. Pesa inaenda hapa na pale, hujui umefanyia nini, unakuta umeishiwa. Sasa wewe ni mmoja wa wale ambao suluhisho la hii sabuni unaweza itumia na ukapata mabadiliko mengi makubwa katika maeneo hayo. Hutaweza kuibiwa hela yako, wala watu hawataweza kufanya mambo fulani wakachukua hela yako bila wewe kujua. Na hautaharibu hela yako kwa misukosuko na matatizo mengi yanayoingia ili hela ziende kule. Mungu atakutetea, atakuhifadhi. Jambo la pili, kama wewe ni mtu ambaye unajiona una bahati mbaya, yaani wewe kila lolote unafanya unaona wewe ni mtu wa bahati mbaya, chochote unaenda kufanya kinakwendea mrama, unashangaa wewe ni mtu ulizaliwa namna gani, basi hii pia itakusaidia. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kurejesha nyota, nyota zimeibiwa au nyota zimefungiwa, nyota ya kibiashara hauna tena, nyota ya kindoa hauna tena, nyota ya kihuduma hauna tena, nyota zimeibiwa, nyota zimeharibiwa. Watu wengine wanatumia zile nyota na unakuta destiny, hatima yako pia imechukuliwa. Wewe ni mmoja wa wale watu ambao naweza kuhitaji. Levi, niletee ile nini, ile ring ilikuwa pale. Wewe ni mtu ambaye unaweza kuhitaji kusaidika pakubwa na hii. Hatima za watu zinachukuliwa, nyota za watu zinaibiwa, na watu wengine ambao wanafanya mambo haya, wengine Wanaitwa hata wachungaji makanisani. Jana nimekuwa na filamu moja kubwa ya kuweza kufungua kijana mmoja kanisani hapa ambaye kijana wa kiume ambaye alilipiwa karo ya shule ya kusoma na mchungaji wake. Alafu baada ya kulipia akishamaliza kusoma, mchungaji akamvalisha ring na akamwambia, sasa unaweza kunilipa nini? Akasema Mungu ndiye atakulipa. Basi akamwambia, nataka nikuoe uwe mke wangu. Sasa kwa kutumia nguvu za uchawi na mambo ya giza, akachukua ring akaingiza katika kidole cha huyo mwanaume na akawa na mlawiti. Sasa amemlawiti muda mrefu kiasi ya kwamba kijana amefika mahali akatoroka, na alitoroka mpaka akaingia kwa crusade yetu. Hii crusade nimekuwa nayo hapa na Rose Muhando. Sasa akishaingia kwa hiyo crusade ameokoka na amekuwa kanisani. Sasa jana tumefanya kazi ya kumfungua. Hata mnaweza kuangalia video zangu katika Kingdom Champion Ministry, na hata hapa nitawawekea hiyo video muone vile Mungu. Wacha nikuonyeshe ring ambayo hiyo ring ndio tumepambana kuweza kuitoa. Imekuwa kwamba akitoa hiyo ring yeye atakuwa amekufa. Yaani akitoa hiyo ring anakufa. Na sasa inakuwa ni ngumu. Yeye amepambana na watu wamepambana, lakini mwisho tumefanya huduma na nimefanya maombi na tukawezeshwa kuitoa hiyo ring. Na ninakuongelesha saa hii yuko mzima, amefunguka, ameokoka. Sasa kama kuna watu aina hiyo ambao wanaiba hatima ya huyu jamaa imeibiwa na ule mchungaji, kazi yenye anafanya anajiita mchungaji, wala mnajua kuna wachungaji wanaotumia giza, kuna wachungaji wanaotumia mambo ya nuru. Sasa huyu alifanya hivyo, huyu kijana. Sasa ikawa kwamba hatima ya huyu kijana yeye ndiye anaitumia. Sasa Mungu akuepushe na madhabahu za aina hiyo. Mungu akuepushe na wahubiri aina hiyo. Mungu akuepushe na watu aina hiyo ambao wanaweza kukuingiza katika mitego ya kukuletea hasara na kudestroy, kuharibu maisha yako. Naelewa? Sasa ukiwa na hii sabuni na uoge nayo, unaweza kufungua maisha yako. Unaweza kufungua maisha yako. Mambo ambayo yalikuwa hayaendi sawa yakaanza kwenda sawa. Vifungo ambavyo vimefungika vikaanza kuwa wazi. Yuko Mungu wa mbinguni akubariki, na Mungu awape neema na kibali, mafuta yaweze kuwaonekania. Bwana awatetee. Katika jina la Yesu tukutane tena video inayokuja. Nimekuahidi kuonyesha ring, nimetumana mtu na naona ananiambia hajaona, pengine imedisappear, siwezi kujua. Nimeiweka pale kwa madhabahu mahali nawekanga maji nikinywa, lakini sasa naona anaangalia ananiambia hakuna. So sasa Mungu akubariki. Oga na hii sabuni. Ningetamani nikuonyeshe hata hiyo sabuni, niletee hiyo mkebe wa sabuni hapo nionyeshe watu. Angalia hii. Hii ndio hiyo. Ilikuwa ni ngoma kuiondoa hii. Na nataka muangalie Global Solution TV na muangalie Kingdom Champion. Uone vile ukombozi umekuwa na vile kijana amekuwa na msimamo na kuzungumuza. Unaelewa? Mungu awabariki. Bwana wewe, iti ya sabuni kwa hapa ndani. Unaenda wapi tena? Siko hapa ndani mahali ulitoa pale. Wewe usijali, ninatumana watu huku kwa sababu nimesahau kuweka kila kitu hapa. Sasa inaonekana hivi. Ukiona inakaa hivi, hii ndio mkebe wake. Siwezi kuonyesha haijatengenezwa kwa sababu inatengenezwa na order. Ukipeana order ndio tunatengeneza. Nabebewa hapa. Sasa mlio Tanzania, mlio hapa Kenya, hii itawasaidia. Mungu awabariki sasa.
Awape hiyo neema na kibali muweze kuona uheri wake na Bwana watetee. Mambo makubwa Mungu atakuepusha naye. Siri nyingi ambazo zinaendelea hapa duniani huwezi jua, lakini ukijikasa, umwamini Mungu, uombe na mwelekeo huu, utumie mbinu hizi ambazo nakupatia, maisha yako yatafunguka, mambo yako yatakuwa wazi. Asante. Mungu wa mbinguni awabariki, awape neema.